Wamenyooka na wakiwa na mtazamo huo inaweza kuwasaidia kupunguza baadhi ya presha ama kutozungumza vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa ni vya upotoshaji. Kupoteza mechi kuna sababu nyingi, inawezekana sababu zikawa ni za nje ya uwanja ama za ndani ya uwanja, lakini sio kila ukipoteza basi kuna changamoto ya nje ya uwanja, kuna viongozi, kuna nani, sio uwanja, sio kitu gani. Hasa yeye mtu anakwambia kwa mfano Benjamin Mkapa hautufai, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda Zanzibar. Na huko ukiona hapakufai unaenda wapi? Kiru. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tutumie tu maarifa ya kawaida. Kwa hiyo Simba Sports Club ni timu kama timu nyingine. Kuna wakati lazima itapoteza, kuna wakati lazima itapitia wakati mgumu kama ilivyo katika maisha ya kawaida. Hatuamini kama kuna mchezaji anacheza chini ya kiwango, ila tunaamini kwamba kuna wakati mchezaji anaweza asiwe kwenye ubora wake. Hayo ni mambo ya kawaida, binadamu anapanda, binadamu anashuka. Kwa hiyo mchezaji kukosa magoli si ndio bwana, eh? Ni jambo la kawaida mno. Kuna mchezaji mmoja hivi anakosa sana magoli sana mpaka wakamchangia hela ya kumotivate.
Okay. Hapa hapa ndani. Kwenye nchi yetu, kwenye ligi yetu.
Naye kwenye ligi yetu hii.
Okay.
Naye yule alikuwa anacheza chini ya kiwango, anatumwa na nani? Kwa wakati mwingine mambo yanatokea kwenye. Kwa hiyo sisi kwanza tuna timu bora sana, lakini haimaanishi kwamba timu bora tuliokuwa nayo kuna nyakati haitofanya vibaya. Kuna nyakati inafanya vibaya, na huo ni mpira wa kawaida. Hatuamini kama wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa sababu yoyote ile, kwa sababu wachezaji wetu kwanza ni professional kimataifa. Imeshtua kidogo, lakini si jambo jipya kwenye maisha ya Simba Sports Club. Sababu ya kusema sio jambo jipya, watu tusichukulie hii very personal, kwamba tumepoteza mechi mbili, viongozi wafai, nani hafai, nani hafai, ni jambo la kawaida mno, na ni la kawaida sio kwa watu wengine, hata kwetu wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kupitia. 2023 tulipoteza mechi mbili za mwanzo dhidi ya Raja, tena tulipasuka bao 3 Benjamin Mkapa pale, hakuna ambaye aliamini. Acha hii ya kufungwa kagoli kamoja, Benjamin Mtatu tumekufa bao, Benjamin Mkapa tumekufa bao 3, tukaenda Horoya tukafungwa bao 1, tunakwenda kucheza mechi ya tatu hatuna pointi hata moja. Nini kilifanyika? Wana Simba tukarejea kwenye nguvu yetu, tukarejea kwenye ubora wetu, tukampasua mtu nje ndani, mnyama akaingia hatua ya robo finali. Watu wote hawakuamini macho yao, Simba akafanya maajabu yake. Na hii ndio timu inayoongoza kwa maajabu Tanzania hii. Ile nyakati ambayo wewe umeshaikatia tamaa, umeshatuondoa mashindanoni, umeshakula viapo vyako kwamba tunaishia makundi, hapo ndio Simba anakuja kufanya kitu kipya kabisa. Sisi ni watu wa maajabu na haya mambo tunayamudu na tunayaweza. Tumepoteza mechi mbili za hatua ya makundi, sio jambo jipya. Kwa hiyo mwana Simba, wala usihamanike kwamba ni jambo la kawaida mno. Ukishapata matokeo kama hayo, sasa unarejea sasa vitani, unajipanga upya, unaangalia umekosea wapi, unarekebisha nini, unaboresha wapi, unawapa moyo wapambanaji wako. Baada hapo unaingia kupambana upya. Tuna mechi tarehe 23 dhidi ya Esperance Januari, tunaanzia nyumbani kwake Tunisia. Huyu tuna jambo naye. Tukimaliza pale tunageuka naye Benjamin Mkapa, tunakuja kumalizana naye hapa.